Na leo itakuwa siku maalum ambapo mkuu wetu wa wilaya atafanya uzinduzi huu na tutaendelea kuchanja kama kawaida. Kwa mwongozo wa watakaokuwa wanaruhusiwa kuchanja chanjo kwa awamu hii ni watumishi wa afya wa sekta binafsi na sekta ya serikali, wote watakuwa wanachanja. Wazee kuanzia miaka 45 na kuendelea, pamoja na wagonjwa wenye magonjwa sugu ambao wengine wapo kwenye kliniki wanatakiwa kuja kuchanja chanjo hii. Na pale maelekezo au mwongozo mwingine itapotolewa tutakuwa tunawapa maelekezo.
Najua mmeona katika vyombo vya habari juu ya msisitizo wa kuchukua tahadhari, lakini na mie kiongozi mtoto wenu ninao wajibu pia wa kuwakumbusheni. Na waombeni sana, chukueni tahadhari. Neno hili lipo, neno lipo na liko kwa nguvu kweli kweli kabisa. Bakti tulionayo sisi hatuna mambo humu ya kusema tutafanya vipimo ni na nini. Kwa hivyo wakati mwingine mtu unamsikia tu nimebanwa, ndio ile nasemaga hapa jomo hapa beye kugonoka ntesabaye, asubuhi hayupo. Subhanallah. Kwa hivyo sawa, mambo yote mpangaji ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, lakini tuchukue tahadhari, hali si shwari, ili upepo huu uweze kupita. Na vile vile hili la chanjo ni jema sana na ni zuri sana. Ukishachanja ukakamilisha ile chanjo, lile neno hata likija haliji tena na madhara yaliyokuwa makubwa ya kukuangusha wewe, manake tayari unakuwa umeshajipanga na umeshajiandaa.
Mimi tu nipende kuwatoa hofu wanamkuranga wenzangu. Chanjo hii mpaka imetufikia tayari tumeshajiridhisha kwamba haina madhara yoyote. Na chanjo hii leo sisi tunaizindua hapa wilaya ya Mkuranga, lakini tayari imeshazinduliwa kitaifa. Kuna Watanzania wenzetu ambao tayari wameshapata chanjo na wameturudishia mrejesho kwamba haina madhara yoyote. Tumeweza kuona pia katika vyombo vya habari, mkuu wetu wa mkoa pamoja na viongozi wetu wa mkoa juzi waliweza kupata chanjo hii, na baada ya chanjo waliweza kuja kututembelea hapa, afya zao zinaendelea vizuri. Kwa hiyo kuna mengi ambayo yanaendelea kwenye mitandao, tuchukue yale mazuri na tuweze kuyafanyia kazi. Mambo ya porojo tuwaachie watu ambao wamezoea porojo. Sisi linapokuja jambo la kitaifa, kuna taasisi, lakini pia kuna watu ambao wako kwa ajili ya kuweza kuliangalia na kuweza kufanya utafiti. Kwa hiyo wataalamu wetu wa afya tayari wameshafanya tafiti na wamejiridhisha pasi na shaka kwamba chanjo hii haina madhara yoyote na inafaa kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Na mimi leo hapa nitachanja, kwa maana ya kwamba katika uzinduzi mimi ndio nitakuwa wa kwanza kuchanja, kuonyesha kwamba tayari sisi kama serikali ya wilaya tunatoa baraka zetu zote na kuhakikishia kwamba hakuna madhara katika chanjo hii ambayo tumeletewa.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.